Madrasa hiyo imejijengea sifa nzuri kutokana na kutoa elimu ya dini na maadili kwa watoto, ambako katika mahafali ya 10 tangu kuanzishwa kwake, wazazi, walimu na viongozi wa jamii walikusanyika kusherehekea mafanikio yaliyotokana na madrasa hiyo, ambako hapa wanasisitiza umuhimu wa elimu ya kiroho kwa watoto.
Elimu ya dini inaimarisha imani, elimu ya dini inaimarisha ibada, elimu ya dini inaimarisha tabia, elimu ya dini inakuwa na hofu, elimu ya dini inakupa heshima, elimu ya dini ni dini ya amani. Tukikosa elimu hii tutapata wahuni wengi. Shekhe, utafanya kazi kila siku, unaambiwa hapa sijui kaiba hivi, kwa sababu ya ukose elimu ya dini.
Kijana mwenye hofu ya Mungu, anayejua Mwenyezi Mungu anakataza nini, Mtume anakataza nini, huwezi kumkuta kwenye magenge ya wavuta bangi.
Ningependa katika kata hii sasa hafla hizi ziwepo ni nyingi sana, kwa sababu zinatufunza, lakini pili zinawafanya watoto hawa wawe karibu. Ikiwezekana sasa at least baada ya miezi 6, baada ya mwaka, tunatafuta udhamini, tunafanya hafla hizi katika kuwajengea watoto misingi na imani bora ya Kiislamu.
Sambamba na hayo, madrasa nyingi zinakabiliwa na changamoto za malipo ya walimu. Hapa afisa elimu kutoka kata ya Unyankae Saidi Hashim, kwa niaba ya afisa elimu halmashauri ya manispaa ya Singida, anatoa wito kwa wazazi.
Walimu wetu wa madrasa wana changamoto nyingi sana. Mimi mpaka siku nyingine huwa najiuliza. Huwa naangalia walimu wangu kule mtaani. Huwa nasema hivi, lakini walimu wanaishi kwa amani kuliko hata sisi watumishi wa serikali. Yaani wana amani, sijui Mungu amewapa nini nyie ndugu zangu shehe wao. Lakini tunapochukua watoto wetu wakatengenezwa kwenye madrasa, basi kama huwezi kumpa shilingi 500 mtoto wako apeleke kule kwa mwalimu wa madrasa, jitahidi kwa namna yoyote hata kutafuta mtu aweze kukulipia.
Nia na madhumuni ni kupata watoto wema na viongozi wenye huruma baadaye, na pia kupunguza kasi ya matokeo mabaya mtaani, bimaana tabia mbaya. Watoto tuna mafanikio sana ya kukusanya watoto, lakini kuna changamoto ya ufundishaji, bimaana sehemu ya kukaa, bimaana kama darasa na vifaa vya kufundishia.
Madrasati Dhi Nureyn kwa sasa inatoa elimu kwa zaidi ya watoto 60. Imekuwa ni taasisi muhimu kwa jamii ya Waislamu wa mtaa Unyankindi na maeneo jirani, kwani ni nguzo muhimu katika malezi ya watoto na jamii kwa ujumla. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idi Limu wa Mahaasin TV.